Kile ambacho katibu amekisema Meena hakitakaa kitokee kwenye kinywa changu. Sitaomba radhi. Narudia tena kwa capital letter. Ukimsikiliza vizuri mwenyekiti, ukimsikiliza vizuri makamu mwenyekiti, hukumu imetoka ya upande mmoja, hawakupata nafasi ya kusikiliza upande wa pili, na kwa sababu hiyo waliachia fursa ya upande wa pili aidha kuomba radhi au kupata information za kutosha ili waweze kujua dira ilikuwa ni nini.
Mheshimiwa Rais siku moja alizungumza kuhusu yeye kuwa dereva wa roli ambalo anaendesha na anaongoza na watu wamejaa nyuma na kuna kelele nyingi nyuma. Mimi nafikiri sisi wote TEF, mkuu wa mkoa na watu wote wengine, sisi ni wote tuko nyuma kwenye lori, sisi ni abiria wote kwenye lori. Dereva wetu Mheshimiwa Rais ndo anaendesha kule mbele. Kauli ile ya kutuita na kutuambia bana yamalize, mimi naitazama kama dereva ambaye anaona kuna watu nyuma, inawezekana wanapiga kelele na usumbufu wao unawezekana ukasababisha yeye kupoteza njia. Hilo halina swali professionally katika kuamua kusema unajua nini, professionally hili jambo halina mjadala, lazima liishe. Kwa kauli hiyo moja tu inatokana na dereva anayetuongoza sisi.
Rudi hapa amesema baada ya sisi kukaa Alhamisi, Ijumaa mosi ikatokea ile iliyotokea, na sasa hivi tumefika hapa. Kwa hiyo hakuna haja mwenye gari, mwenye dereva kule anasumbuliwa sana na makelele ya huko. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kuendeleza makelele. Maana yake ni kwamba ile tofauti kati ya tasnia ya habari na mkuu wa mkoa tuimalize, ndio lengo la kikao hiki. Tunakuja kuyamaliza tofauti kati ya tasnia na mkuu wa mkoa, tofauti ya yeye na yule. Rais ameshaanza, hatuwezi kumwingilia, wataendelea wao kama wao. Kuanzia sasa, kati ya mgogoro huu kati ya Tanzania Editors Forum, jukwaa la wahariri, na tasnia ya habari, kwamba kumfungia kuandika habari za mkuu wa mkoa umefika mwisho. Tunaruhusu sasa habari zake ziandikwe. Yale mgogoro ule uliokuwepo yalopita si ndwele, tugange ya sasa na yajayo.
Hapa ni katika hoteli ya Holiday Inn ambako mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na jukwaa la wahariri walikutana na waandishi wa habari kuzungumzia kuhusu tofauti zao, lakini kumetokea hali ya sitofahamu ambako mkuu wa mkoa Makonda amekataa kuomba radhi huku wahariri wakiruhusu kazi zake ziendelee kutoka kwenye vyombo vya habari. Elizabeth Edward, MCL Matukio, Dar es Salaam.